Ambao tunapitia nyakati ngumu ambazo hazielezeki, nyakati ambazo tunakosa msaada, nyakati ambazo tunakosa tumaini, nyakati ambazo hatuna mtu ambaye anasimama upande wetu. Lakini leo nataka nikukumbushe kitu kimoja: mazingira magumu ni chanzo cha ushujaa kwenye maisha haya, na hili limethibitika kibibilia kabisa, limethibitika kwenye kitabu kitakatifu kwamba asilimia kubwa ya watu ambao walikuja kufanya mambo makubwa kwenye Biblia ni watu ambao waliishi kwenye maisha magumu, maisha ambayo hayana tumaini, maisha ambayo hayana amani. Lakini nataka kwamba kwenye hapo hapo kwenye maisha magumu kuna jambo ambalo Mungu anaweza akalifanya. Biblia inasema yeye umponya aliyetaabika kwa njia ya tabu yake. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo yanakuwa ya tabu, ya njaa, ya adha, lakini hayo hayo mazingira yanatoa mtu ambaye ni shujaa, na mtu ambaye tutamwelezea leo ni Yesu Kristo. Ladies, Yesu alizaliwa kwenye mazingira ambayo hayakuwa mazuri. Yesu alizaliwa akawekwa kwenye hori la ng'ombe ambalo yalikuwa ni mazingira ya kawaida tu, ambayo ni mazingira machafu, mazingira ambayo hayastahili. Na pia Yesu, familia aliyokuwa amezaliwa ni familia tu, baba yake hakuwa tajiri, baba yake wa kidunia hakuwa tajiri, hakuwa na kitu chochote kile. Tunaona Yesu amekuwa akiwa fundi seremala, akiwa anawatengenezea watu vitanda na viti. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni mtu ambaye familia yake hauwezi kutaja kwenye familia 10 matajiri kwenye mji wao ukataja familia yao, hapana. Au familia ambayo imebeba wasomi ukataja familia yao, hapana. Lakini familia ile ile ambayo ilikuwa ni maskini ndio familia ile ile iliyokuwa imebeba shujaa au mkombozi wa Israeli. Unaona? Kwa hiyo mazingira magumu asilimia kubwa ni chanzo cha ushujaa. Kuna muda ambao ukiangalia familia yako, kuna muda ambao ukiangalia wadogo zako, ukiangalia ukoo wenu, hakuna hata ambaye amewahi kuwa na baiskeli, hakuna hata ambaye amewahi kuwa na gari, hakuna hata ambaye amewahi kusoma shule. Pengine wewe ndio umepewa nafasi ya kusoma shule, lakini ni kwamba umerudi mtaani, hakuna ajira kabisa. Unajiuliza, unasema itakuwa ni vile kwamba inawezekanaje mtu kama mimi nisome? Nataka tu kuambia kwamba pale ambapo panaonekana hapawezekani ndipo ambapo panawezekana na kufanyika zaidi na zaidi, kwa sababu Yesu sio mtu ambaye angeweza kustahili kwamba aje kuwa mkombozi wa Israel. Watakiwa wawe watoto wa Mafarisayo, watoto wa Masadukayo, kwa sababu ni watoto ambao wanaijua vizuri Torati, wanajua vizuri mambo ya Mungu, sheria, kanuni, amri. Lakini aliyekuja kutokea pale ni mtoto ambaye ametoka kwenye familia ya kimaskini, ni mtoto ambaye ametoka kwenye familia ambayo hawajiwezi, kwa sababu hata wale Mafarisayo wanasema huyu Yesu mwana wa nani? Mwana wa seremala huyu, maumbu zake si tuko nao hapa. Wanasema kabisa hapo, kusoma kwenye Luka sura ya 6, wanasema si maumbu zake tuko nao hapa, atakuwaje huyu eti anaokoa anaponya watu? Kwamba wanaangalia hadhi ya Yesu, wanaangalia status ya Yesu, hafanani kabisa kusema kwamba yeye anaweza kuwa mkombozi, halinganishi kabisa. Kwa nini kwanza awe mkombozi mtu kama Yesu? Kwa hiyo na wewe inawezekana kuna mazingira ambayo unayapitia na familia yako, ni mazingira ambayo unayapitia na ukoo wako, mazingira ambayo unapitia kwenye ndoa yako, lakini mazingira hayo hayo ndio yatakayotoa kitu ambacho kitafanyika ushuhuda kwenye maisha ya watu wengine wengi. Mungu hawezi kuruhusu kitu bila kuwa na sababu ya muhimu, na ndio maana Biblia inatuambia kusoma kwenye Waamuzi sura ya 3, Mungu akasema ngoja ni wajaribu watu hawa. Unaona? Kwa Mungu anaweza kukupa mazingira ya majaribu, mazingira mabaya, mazingira ambayo hayafai, ili akuone, je, utamshikilia? Je, utamtumainia? Je, utamwangalia yeye au utakimbilia sehemu nyingine? Tunamwona mtu kama Musa. Musa alizaliwa kwenye mazingira magumu, lakini kwenye mazingira hayo hayo magumu ndiye aliyotoa mtu ambaye Mungu alimtumia ili kuzungumza na wana wa Israeli, kuwatoa wana wa Israeli Misri. Kwa kumbe kwenye mazingira magumu ndiko kulikobeba ushuhuda, ndiko kulikobeba furaha, ndiko kulikobeba faraja, ndiko kulikobeba maagano na matumaini. Leo hii kuna mtu ambaye unapitia vitu vigumu, aidha unashindwa kulipa ada, aidha unaumwa, aidha wazazi hawajiwezi, aidha unauguza, chochote ambacho unakipitia, huna ajira kwa muda mrefu, huna tumaini kwa muda mrefu. I want to tell you something. Bado kuna tumaini. Biblia inasema liko tumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipua tena. Ayubu 14 mstari wa 7. Kwa hiyo na wewe amini kwamba liko tumaini. Hayo mazingira ambayo unayapitia ni ya muda tu. Mungu hawezi kukuacha.
Mungu hawezi kukutelekeza. Mungu hawezi kukusahau, hawezi kukutupa mbali hata kidogo. Kwamba tumemwona mtu kama Yesu. Yesu ni mtu ambaye alikuwa amezaliwa kwenye mazingira magumu, lakini mazingira magumu aliyokuwa amezaliwa Yesu ndio yaliyomfanya Yesu kuwa shujaa. Wako wapi watoto wa Masadukayo? Wako wapi watoto wa Mafarisayo? Lakini mfalme wetu, simba wetu wa Yuda, Yesu wetu aliinuka kuwa shujaa. Kwa hiyo kama kuna Mkristo leo hii ambaye unapitia nyakati ngumu sana, kumbuka hiki, Mungu hawezi kukuacha. Yaani hawezi kukutupa, hawezi kukusahau. Nitawapa testimony kidogo. Ilikuwa mwaka 2021. Mwaka 2021 ni mwaka ambao niliokoka. Kwa hiyo nitauongelea sana kwenye channel yangu. Nilikuwa sina, I remember hiyo siku nilikuwa sina chochote. Nikisema chochote namaanisha. Kwa sababu kuna ile unakuwa una kitu, sina chochote, natakiwa niende kanisani. Nasema kila siku hiki kitu. Alafu natamani kweli kumtolea Mungu sadaka that day. Nililia, yaani nakumbuka nililia kwa uchungu mwingi sana. Nikamwambia Mungu, kila siku nakuomba kuhusu kazi, kwa nini haunipi? And then Mungu akanikumbusha kitu. Kati nalia sasa, akaniambia kuna kitu unacho, nenda kakiuze, utapata pesa. Nikaenda nikakiuza. Ilikuwa ni kitenge, nilipewa zawadi ya graduation na mama yangu ya chuo. Nikakiuza kile kitenge. Ikabidi nikiuze kile kitenge. Nilivyo mama yangu akaniambia njoo nikupe hela uende. Kwa nini unalia? Ukilia na family najisikia vibaya. Mdogo wangu ananifuata hivyo hivyo. Familia yangu in general. Nikasema no, I don't want. Nataka Mungu afanye jambo. Kwa hiyo nikachukua nilichokuwa nacho, nikakiuza, na nilivyokiuza nikamtolea Mungu sadaka. Toka ule muda mpaka sasa sijawahi kupungukiwa hata kidogo. Namshukuru Mungu katika hicho, kwa sababu najua kabisa kwamba ule pia ulikuwa ni mkono wa Mungu. Mungu hakuniacha, hakunipungukia, hakunitelekeza. Ananipenda sana. Na nataka tu kumtia moyo mtu mmoja leo hii. Wana wa Israeli walivyokuwa kwa Misri walikuwa wanateseka sana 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 sana, lakini lilikuwa ni swala la muda tu, kwa sababu Mungu aliahidi atakuja kuwakomboa. Hata wewe kwa hilo ambalo unalipitia ni swala la muda tu. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni mtakatifu, Mungu wetu ni mwema. Anasema ukaniite siku ya mateso, nami nitakuokoa na wewe utanitukuza. Zaburi ya 50 mstari wa 15. Kwa ukiona unapitia nyakati ngumu leo hii, hebu muite Mungu. Unapitia nyakati ambazo haujiwezi, muite Mungu. Usikate tamaa, usiruhusu ibilisi akatawala hicho ambacho unakipitia.